Chochote we baki bubu, uko moyo na wajui tu, nafurahi umeleta amani kwenye maisha yangu. Povuli watoke wakaroge, nitabaki nawe. Penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza kengeza. Penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza kengeza. Inabidi mniamini, kukuacha katu katu, sijui nini na nini, hayo maneno ya watu watu, inabidi mniamini, kukuacha katu katu, sijui nini na nini, hayo maneno ya watu watu. Lelelelele.
Kwanza karibu sana mwanadada mjengoni aise.
Asante, mambo.
Bana fresh sana, mambo anasemaje?
Mzuka.
Karibu sana town bana.
Asante, nashukuru.
Bana loko Arusha kwa ajili ya kwenda kutuburudisha zaidi pale Emanyatta Lodge.
Yes.
Umeona bana eh? Kuna watu ambao wako na kapo zao bana, kwa namna moja ama nyingine wanawaza bana Linah leo iko Arusha. Tumeshazoea bana kumuona kwenye TV tu, tumeshazoea kuona bana akituimbisha tu kwingineko. Hebu tuambie leo itakuwaje pale?
Yeah. Okay, kwanza kabisa ni shukuru kwanza kwa mashabiki zangu kunipokea hapa Arusha kwa sababu najua ni muda mrefu kidogo.
Mhm.
Yes, na vile vile niongelee kwamba ni mara yangu ya kwanza kwenda Monduli. Kwa hiyo kuna wale mashabiki zangu ambao wapo kule,
Yeah.
Eh.
kwa kweli sijui itakuwaje, sitaki kuongea sana.
Umasaini kule.
Eh.
Si unajua?
Yeah.
Eh.
Yeah, na mi labda niwaahidi kitu kizuri. Kama umesema tuongee kimahaba, kwa hiyo kidogo.
Sauti inabidi iwe romantic kidogo.
Eh.
Sasa sauti yangu sasa.
Eh.
Uromantiki uligomaga.
Hivyo hivyo ulazimisha yani.
Okay, nitapata kuimba nyimbo zangu zote, wanajua vile ambavyo mimi naimbaga, aina ya muziki wangu ambao mimi nafanya
Zote.
Mm.
ni muziki ambao uko romantic, ni muziki ambao unahamasisha mapenzi. Kwa hiyo kikubwa zaidi wafike pale, then tutajua pale sasa kitakachotokea. Ma surprise kibao nini hivyo yani. Unajua ya vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja, lakini nafanya kazi na watu wadau wananishauri, hebu tulia kwanza. Unajua?
Yeah, sure.
Eh.
Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Ni kweli. Noma sana. Tuko na Linah Mjengoni, Youth Kitaa, Radio 5 ambao unaendelea kuisikiliza.
That's what's up.
Tuko hapa mpaka time za 8 kamili, tuna kama dakika 5, lakini bado pia tuna muda mwingine wa kuendelea kupiga story na Linah
Mm.
Yes.
hata kwenye show nyingine.
Eh, that's what's up. Mm.
18 ulikuwa ni mwaka gani kwa Linah, alafu plani zako za mwaka 2019 zikoje? Kwa sababu tunajua track mbili zilifanya poa mwaka jana.
Yes.
Nazungumzia nini? Before hii ya sasa hivi.
Natuliza boli na koleza.
Achana na Tuliza Boli, Koleza.
Mm.
Koleza ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Still bado pia ni kubwa.
Yeah.
Kama mimi ningeambiwa ni shauri, nilikuwa natamani bado ingeendelea kupewa muda. Kwa sababu unajua kuna zile ngoma ambazo zinatoka pap afu ina hit.
Yes, ni kweli. Yeah.
Afu kuna zile ngoma zina hit taratibu.
Taratibu, yeah.
Huwezi amini kwamba Koleza ukienda klabu sasa hivi Arusha peke yake tu.
Yeah.
Klabu lazima, yani haiwezi ukafika klabu yani mtu akapiga DJ akapiga mwanzo mpaka mwisho alafu asiplay Koleza.
Oi, wametisha, wametisha sana.
Unajua Koleza it's a huge track by the way.
Yeah. Yes.
So
Mm, that's what's up.
Thank you.
hongera kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Ni one of the track ambazo zilifanya poa sana.
Yeah.
Mwaka jana ulikuwaje? Mwaka huu umejipanga vipi pia?
Okay. Mwaka 2019 nimejipanga vizuri zaidi kwa kulingana na vitu ambavyo nilipitia 2018. Yaani kwamba nimeshajua kwamba hapa kilikuwa hiki nilikuwa nimekosea, kwa hiyo hivi sasa hivi natakiwa nikirekebishe wapi.
Mm.
Kwa hiyo watu wategemee mambo mengi mazuri, wategemee ma collaboration ya kutosha ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mm.
Yaani nimejipanga vizuri. Kwa hiyo mengine inshallah.
Okay, that's what's up. Bada tuzungumzie siku ya leo tarehe 16 pale Emanyatta Lodge. Umeona bana pale Monduli kwa mara ya kwanza anasema ndo anatia
Yes. Yeah,
Ndio mara yake ya kwanza naenda
maguu.
natia maguu pale.
Monduli.
Eh, matamanio yako yako vipi wakati tunajiuliza Monduli ndo mara ya kwanza inafika?
Yeah. Yaani kwanza naona kabisa jinsi gani mashabiki zangu ambavyo wana hamu na mimi. Napata message nyingi sana za mashabiki ambao wako kule kwamba tunakusubiri, unajua zinanipa moyo, yani naona okay.
Mm.
Kwa hiyo yani sijui nisemaje, yani mimi na furaha, then napenda watu waje wengi kwa wingi, tuimbe pamoja, tupige mapicha nini, yani vitu vingi unajua
Mm. Ah.
Sure thing.
Mm.
hivyo yani.
Tukulusidai. Wanangu wote ambao mko pande fulani za Monduli, make sure
Eh, Kenya.
Yep.
kwamba leo mnakutana pale Emanyatta Lodge.
That's what's up.
That's good.
Yes.
Inapatikana pale pale Monduli Town, so unaweza ukafika pale kwa ajili ya kuenjoy burudani kutoka
Mm.
Yep.
kwa Ndege Mnana
Kabisa.
Mm.
Linah Sanga, au vipi? Sauti yake tu mwanangu unajikuta
Hatari.
Eh.
Sauti ya amazing yani.
hatari, au vipi?
Yeah.
So we got Linah Hazu, that's my name, niko na Joseph Christopher.
Na wana wengine. Cha msingi na kikubwa zaidi ni kwamba kama uko Monduli au uko karibu na Monduli, ukiwa town ya Arusha pia, hata kama uko Babati na sehemu zingine pia, Monduli sio mbali sana. So unaweza ukasogea pale usiku wa leo Emanyatta Lodge kwa
Yeah.
That's what's up.
kiingilio cha shilingi 5,000 peke yake kwa kawaida au shilingi 10,000 kwa VIP kumshuhudia ndege mnana Linah Sanga.
Yes.
Bana na time imekata kinoma noma. Umeona bana, labda chochote sasa ambacho nataka kushare na mashabiki zako ambao sasa hivi wako pale Monduli, eh. Umeona bana, wamejiandaa andaa sasa hivi kama nikawa wameenda kwa mafundi shona viatu kidogo kupeka mambo yakawa sawa.
Linah. Eh bwana.
Usitokee ya baba, baadaye baadaye tukutane pale Manyatta.
Ehe.
Chochote ambacho unashare na mashabiki zako sasa hivi.
Yeah. Okay, nawapenda sana, naomba waendelee kunisupport. Kazi ziko nyingi zinakuja. Bila mashabiki nafikiri tusingeweza kuwa hapa.
Sure.
Yes, kwa hiyo waendelee kusupport kazi nzuri, mziki mzuri. Hivyo tu, kikubwa zaidi tukutane pale, tutapata kujua vingi. Yeah.
Bana, kwa ambao unatusikiliza sasa hivi ni shilingi 5,000 tu kwa viti vya kawaida bana, shilingi 10,000 wale VIP. Unasogea pale Manyatta Lodge kuanzia saa 1 usiku, umeona bana, uwe na bibi mama yako, bibi baba yako, inakuwa mzuka pale ambapo mnaenda kushare mahaba fili kunyonyo sura tulikubobo, inakuwa mzuka kinoma noma. Ulikuwa unasikiliza serikali ya vijana, umeona bana, ifikita kuanzia time za saa 5 mpaka time hii hapa ambapo wanafuata Backspin kwa ajili ya kuendelea kupa zile burudani nzuri ambazo zitakuwa zikitisha kinoma noma.
Yeah.
Baada mimi ni moja kati ya watu ambao nitasogea sogea baadaye pale bana. Mimi nitakuja uniimbie ina atatamani bana.
Karibu sana.
Atatamani nini?
Sababu kuna watu tengee tumeshaachwa kule nini.
Yeah.
Eh bwana.
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Bana sawa, tushukuru sana kwa time yako. Bana, nikushukuru ambao ulikuwa unasikiliza kuanzia time za saa 5 mpaka time hii hapa.
Asante.
Tuna la ziada. Mimi naitwa Joseph Christopher Mshaka Mlugwanza.